Uhali gani mtazamaji, na karibu tena. Leo tuzungumze kuhusu masuala yanayohusu biashara. Mimi furaha yangu ni kuendelea kukusogezea elimu ambayo inahusu masuala mbalimbali ya biashara, na wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia uweze kufanya biashara ile ambayo inatambulika kisheria ama biashara ambayo imepewa ulinzi wa kisheria. Jina langu ni Gerard Nyangali na leo tunakwenda kutazama zaidi zile taratibu za kuweza kuhuisha leseni ya biashara. Unaweza ukawa na leseni yako, lakini pia je, unafahamu ni taratibu zipi ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kuhuisha leseni yako ya biashara? Kwenye kulitazama hili nimemwalika hapa studioni hii leo Bwana Peter Riwa, yeye ni afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tutakwenda kuzungumzia mengi sana ambayo yanahusu taratibu za kuhuisha leseni ya biashara. Bwana Peter, karibu sana kwenye mazungumzo ya Business Corner.
Asante sana.
Tumefurahi pia kuwa nawe. Pana shaka kuna maswali mengi ambayo tunatamani kufahamu kuhusiana na taratibu za kuhuisha leseni ya biashara.
Ndio.
Tunapozungumzia kuhuisha leseni ya biashara, kabla tujakwenda huko, pia kwa mtazamaji, kwa faida yake pia yule ambaye anatufuatilia, tungependa kufahamu tunapozungumzia leseni ya biashara tunamaanisha nini, lakini pia kuhuisha leseni hiyo ya biashara ni kufanya nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Leseni ya biashara tunaweza tukasema ni leseni au ruhusa au kibali ambacho kinamruhusu mtu kufanya biashara, na leseni hiyo hutolewa na serikali na hutolewa na mamlaka mbili.
Okay.
Leseni inatolewa na BRELA na kuna leseni ambayo inatolewa na halmashauri. Leseni inayotolewa na BRELA ni leseni kundi A ambayo inahusu biashara ambazo zina sura ya kitaifa au kimataifa, na leseni ambayo inatolewa na halmashauri ni leseni kundi B ambayo tunasema haina sura ya kitaifa au kimataifa au haisimamiwi na sera mahususi.
Okay.
Ndio.
Na tunaposema sasa kuhuisha leseni ya biashara ina tafsiri gani hasa kwa faida ya mtazamaji pia?
Leseni ya biashara hudumu kwa kipindi cha miezi 12 toka tarehe ya kutolewa. Hivyo inapokamilika miezi 12, maana yake ile leseni muda wake wa matumizi umekwisha. Na uzuri sheria yetu inampa muda wa siku 21 za kuweza kuhuisha leseni yake. Baada ya hapo kuna adhabu zinafuata. Kwa hiyo hizo siku 21 tunashauri wafanyabiashara wazitumie vizuri ili wasiingie kwenye adhabu ya kuchelewa kuhuisha leseni. Kwa hiyo baada ya hizo miezi 12, ndani ya siku 21 baada ya hiyo miezi 12 kuisha, wafanyabiashara wanapaswa kuhuisha leseni yake. Na anapoihuisha manake ni kuirudishia tena miezi mingine 12 kwenda mbele. Kwa hiyo kuhuisha leseni ni kuifanya iwe hai leseni yako ambayo imemalizika muda wake ambao ni miezi 12. Na unapotaka kuhuisha leseni ni rahisi kwa sababu huna haja ya kuwasilisha tena nyaraka kama ulivyowasilisha wakati unaomba mara ya kwanza. Nyaraka muhimu ambayo inahitajika wakati wa kuhuisha leseni ni tax clearance, hati ya uthibitisho wa kutodaiwa kodi kutoka mamlaka ya mapato, pamoja na vibali kama biashara yako inasimamiwa na mamlaka za udhibiti.
Sawa, mimi nikushukuru pia kwa maelezo haya ambayo umetupatia. Pana shaka pia mtazamaji ambaye muda huu ametenga kwa ajili ya kufuatilia mazungumzo ya Business Corner atakuwa amepata somo hapo. Na tumezungumzia kuhuisha hii leseni. Pengine kuna mtu anaweza akawa amekaa anaangalia nani ambaye anapaswa hasa kuhuisha hizo leseni za biashara.
Anayepaswa kuhuisha leseni ya biashara ni mwenye leseni au mmiliki wa leseni. Anaweza kuwa ni kampuni, anaweza kuwa ni mtu binafsi, au inaweza kuwa ni kikundi au tunaweza tukaita partnership. Hao wote kama ana leseni yake ya biashara ndio wanaopasa kuhuishwa leseni yake.
Okay. Mtazamaji, unayo nafasi pia kuendelea kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram na YouTube tunapatikana kwa jina la BRELA Tanzania, lakini pia X ama Twitter kama ambavyo ilizoeleka zamani, unaweza ukatupata kwa jina la BRELA_Tanzania, tukaendelea kupeana elimu ambayo tumekuwa tukiendelea kuitoa hapa kwenye mazungumzo ya Business Corner. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutaendelea kuzungumza kuhusiana na taratibu za kuweza kuhuisha leseni yako ya biashara. Tangazo hili linaletwa kwako na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA.
Msajili wa kampuni anawatangazia wamiliki wa kampuni na umma kuwa kuanzia tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2025 atasitisha huduma kwa kampuni zote ambazo hazijawasilisha taarifa za wamiliki wa mwisho wa manufaa katika kampuni. Kampuni hizo hazitaweza kufanya muamala wowote na msajili hadi hapo itakapowasilisha taarifa hizo. Miamala itakayozuiliwa ni uwasilishwaji wa taarifa za mwaka, mabadiliko mbalimbali kwenye kampuni, maombi ya taarifa za hali ya kampuni, usajili wa dhamana, upekuzi, maombi ya kuingia kwenye mfumo kwa waliopoteza viingilio na uidhinishaji wa nakala za nyaraka halisi. Kumbuka, uwasilishaji wa taarifa hizi ni takwa la kisheria na unafanyika kupitia mfumo wenye anwani ya bo.brela.go.tz, na kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia barua pepe usajili@brela.go.tz au piga simu namba 0 222 212 800. Tumerejea na nikukaribishe tena mtazamaji uendelee kupata elimu kuhusiana na masuala yale yanayohusu taratibu za wewe kuweza kuhuisha leseni yako ya biashara. Mimi ni Gerard Nyangali, niko hapa na Bwana Peter Riwa, yeye ni afisa leseni kutoka BRELA, wakala wa usajili wa biashara na leseni. Naam, tumerejea na sasa tuangazie taratibu zenyewe sasa. Kwa mfano mtu leseni yake imeshapita muda wake na anataka kuhuisha leseni ili aweze kuifanya iendelee kuwa hai, taratibu zipi ambazo anapaswa kuzifuata ili aweze kuirejeshea uhai leseni yake?
Leseni inapomalizika, na leseni zetu ni za kielektroniki, mteja anapaswa kurudi kwenye mfumo ambao alitumia kuomba leseni, kwa maana ile akaunti ambayo alitumia kuomba ile leseni, ataikuta leseni yake iko pale kwenye akaunti yake. Ataenda kama anataka kuidownload, sehemu ya kudownload leseni, atakuta kuna fursa ya kuhuisha leseni. Akikliki huisha, ukurasa utafunguka, utamhitaji aambatishe tax clearance na kibali kama biashara yake inahitaji kibali, inasimamiwa. Kwa mfano biashara hizi zenye mamlaka za udhibiti, kwa mfano biashara za madawa, chakula ambazo zinadhibitiwa na mamlaka nyingine, mfumo utamtaka aambatishe kibali, then anawasilisha ombi lake kwetu.
Okay.
Baada ya kuwasilisha atasubiri kupata control number, atalipia. Baada ya hapo atapata leseni. Kwa kweli ni utaratibu ambao ni rahisi, ambao kila mtu anaweza kufanya.
Okay. Na gharama za kuhuisha leseni zina utofauti gani na ile gharama ya mwanzo kabisa ya kukata leseni mpya?
Gharama ya leseni aliyoombea mwanzo, aliyopata mwanzo wakati aliyotozwa mwanzo wakati anaomba leseni, ndio hiyo hiyo atakuwa analipa kwa leseni wakati wa kuhuisha. Ada anayoomba leseni ndio hiyo hiyo atakuwa analipa. Na ada hizi ziko kwa mujibu wa sheria. Ukiangalia zimetolewa kwa mujibu wa tunasema jedwali la ada la leseni, imeainisha kwa kila biashara na ada yake. Na ada hiyo haibadiliki, ile ile ya mwanzo ndio hiyo hiyo, na zinaanzia kuanzia 200,000 mpaka 1,000,000 kutegemea na aina ya biashara.
Okay. Na tuje sasa tuangazie kwenye faida ambazo mfanyabiashara anazipata. Anaweza kama mwingine ajiuliza, kwa nini nihuishe leseni yangu ya biashara?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuisha leseni ni takwa la kisheria. Unapoacha kuisha leseni, maana yake unafanya biashara bila kuzingatia sheria na kuna adhabu zake. Kwa hiyo kuisha leseni kwanza unakuwa umetii sheria ili kuepuka ule usumbufu ambao unaweza ukapata kwa kufanya biashara bila kuwa na leseni ambayo iko hai. Lakini usipoisha leseni, zikipita siku 21 unaingia kwenye adhabu au penalty ya kuchelewa kuisha leseni. Na hiyo penalty inaongezeka kadri muda unavyoenda. Kila baada ya siku 30 toka tarehe toka siku 21 baada ya kumalizika leseni inaongezeka kwa 2%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unapochelewa kuisha leseni yako tayari unaingia kwenye usumbufu, lakini pia utalipa gharama kubwa kuliko gharama uliolipa awali. Lakini pia usipoisha leseni yako, maana yake itakukwamisha wewe kwenye kupata huduma nyingine serikalini. Kwa mfano, unataka kuomba tenda serikalini, ukiweka leseni iliyo ambayo ni expire au imemalizika muda wake umepita,
muda wake umepita, tuseme
Hutapata kule, kwa sababu utaonekana huyu hajakidhi matakwa ya sheria nyingine. Kwa hiyo tayari itakukwamisha wewe kupata tenda. Lakini hata kama unaenda kwenye kufanya biashara nyingine, labda kuomba mkopo benki, ukipeleka leseni ambayo ishamalizika muda wake, hawawezi kuidhinisha ule mkopo, kwa sababu utaonekana tayari biashara yako inafanyika bila pasipo kuzingatia sheria. Lakini pia kwa mikataba mingine ambayo utakuwa unasainiana kibiashara, mikataba ya kibiashara, unapokuwa na leseni ambayo imemalizika na hujahuisha, hawatakuruhusu kusaini hii mikataba mingine. Lakini kwa upande mwingine, kwa serikali unatunyima fursa ya kupata takwimu ya biashara ambazo ziko hai. Unaposhindwa kuisha leseni, tafsiri ya haraka kwamba biashara hii haiendelei. Kwa hiyo sisi kama serikali tunakosa takwimu muhimu ambazo tulipaswa kuzipata kwa wewe kuhuisha leseni yako ya biashara. Kwa hiyo upo umuhimu wa mfanyabiashara kuhuisha leseni yake kwa wakati, kuepuka usumbufu, kuepuka penati na changamoto nyingine ambazo anaweza kukutana nazo.
Okay, sawa. Na tuseme sasa kwa watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi wangependa kufahamu kutoka kwako ukiwa kama afisa leseni, kwa wale ambao hawajahuisha leseni zao za biashara, nini ambacho unacho cha kuwaambia kuhusiana na uhuishaji wa hizo leseni za biashara?
Tunapenda kuwakumbusha wafanyabiashara wote, unapokata leseni, tarehe uliopewa leseni ndio tarehe ya kumalizika leseni mwaka unaofuata. Kwa maana miezi 12 toka tarehe ulipopewa leseni ya kwanza ndiyo tarehe yako ya kuisha leseni kila mwaka. Hivyo unapokaribia ile tarehe au unapofika ile tarehe, tafadhali huisha leseni yako kwa wakati, kuepuka usumbufu ambao unaweza kuupata aidha kulipa penati au kukosa huduma nyingine serikalini na sekta binafsi.
Na tukiachilia haya ambayo tumeyazungumza sasa, vitu gani ambavyo vingine sisi hatuvijui kuhusiana na masuala ya uhuishaji wa leseni na ungetamani mtazamaji pia avifahamu hivyo?
Napenda kuwakumbusha wafanyabiashara wote kwamba unapokata leseni yako unapaswa kuiusha kila mwaka, na sasa hivi leseni hizi zinatolewa kwa njia ya mifumo ya kielektroniki. Huna haja ya kutoka ofisini kwenda kutafuta BRELA ilipo kukata leseni yako. Hapo hapo ulipo, ingia kwenye mfumo wetu wa Tanzania National Business Portal kupitia www.business.go.tz. Ukiingia pale unaweza kuomba leseni, unaweza kuhuisha leseni yako pale. Huna sababu ya kuweza kumtuma mtu au kuhangaika wewe kwenda kwenye ofisi za serikali kuhuisha leseni yako. Tumeshakurahisishia wewe bila kuchukua muda wako, bila kupoteza muda wako, pale pale unaendelea na biashara, unaweza kuhuisha leseni pale pale, ukapewa control number pale pale, ukalipia pale pale na leseni yako ukaipata ukiwa hapo hapo ofisini kwako.
Okay. Mimi nikushukuru kwa maelezo hayo na elimu ambayo umetupatia hii leo kupitia mazungumzo ya Business Corner. Hapana shaka pia mtazamaji atakuwa amepata somo hapo. Mtazamaji, kumbuka ulikuwa ukifuatilia mazungumzo ya Business Corner kutokea hapa BRELA TV. Mimi ni Gerard Nyangali, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha kukuletea mazungumzo haya niseme asante, lakini endelea kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook, Twitter ama X kama ambavyo inajulikana kwa sasa, na YouTube tunapatikana kwa jina la BRELA Tanzania. Kwa heri kwa sasa.
Biashara na leseni, wakala wa serikali BRELA, BRELA,
Mteja wetu
tunaipa utu wa kisheria biashara yako BRELA.
sisi